Yeah, huwezi sasa kutuambia kwamba sababu gani Nyagomeni aweza akacompare na wewe?
Sababu Nyagomeni Nyagomeni na mimi ni mimi, alafu level zangu mimi na za Nyagomeni vitu vili tofauti.
Ni vitu vile tofauti.
Hadi Kiingereza changu na chake vitu vili tofauti.
Kwa hiyo unahisi ile ngoma yake ambayo aliimba Kiingereza au kuelewa kile Kiingereza ambacho alichoimba?
Ni kwamba aliimba Kiingereza cha kueleweka, lakini sio kwamba kile Kiingereza kinaweza kikaingia kwenye Kiingereza changu mimi. Ina maana kuna utofauti tu mkubwa. Nyagomeni ana fan base wake, mimi na fan base wangu, maisha yanaenda. Alafu mimi natumaini kwamba mimi ningekuwa naishi kule, mimi ningekuwa msanii mkubwa kambi nzima. Yaani huo ndo uhalisia na ndo uhakika.
Kwa nini? Okay, sawa, tuweze sasa kufahamu. Kwa sasa hivi Gaspar Boy aliweza kuachia EP yake ilikuwa mwezi wa pili kama tarehe 30 kama sijakosea, kama tarehe 30. Vipi?
Najua nyinyi.
Yeah, sawa tunajua sisi, lakini EP yake vipi, ulipokeaje, ulisikiaje wewe kama wewe?
Mimi sikupataga muda kiukweli wa kusikiliza.
Hata sasa hivi?
Yani sijapata muda kiukweli.
Yeah.
Muda ndo sijapata kidogo. Lakini nasikia sikia tu mtaani nini. Naona ni kazi nzuri.
Kama ngoma gani ya Gaspar ambayo ulisikia mtaani wanaipiga nini?
Unajua mimi sijui hata majina ya ngoma. Kiukweli sijui majina ya ngoma, na sio labda kwa ubaya, ni uhalisia tu wa mimi kazi zangu nini zinanifanya busy. Kwa hata ule muda wa kukaa nikasikiliza nini, lakini iliwahi kunijia ngoma ya Paracetamol ilinijia. Ndo niliwahi kidogo kuichukulia muda time ya kuangalia hata video pale, lakini nikifikiri niliwahi kuongea kwenye interview ya kusema kwamba video iliharibu, waliharibu video, director aliharibu video ya Paracetamol. Nikifikiri niliongea
Wewe unahisi ile video ya Paracetamol ingefanyika aje ili iwe nzuri zaidi?
ile video wangemtafuta director mwenye maarifa kama mimi.
Kama nani? Wewe ungekuwa director wake tena.
Mimi ningemwandikia script yeye, alafu akampatia mtu akamshuti.
Yeah.
Mimi nisingemshuti yeye, bali mimi ningemwandikia iwe 1 2 3, au angemtafuta mtu amwandikie. Sio kila ngoma tu mnaenda mnanunua kinguo cha Nigeria tena nyinyi mmeshuti kama Nigeria. Alafu unaenda kwenye mti eti unashuti kama Nigeria.
Okay, tuweze kufahamu hapa like maneno yanakuja ni mengi kwa kuna kwamba seme Gaspar ndo msanii wa Kibembe ambaye anashika USA kwa sasa hivi. Yeye ndo, yani tuseme yeye ndo tegemezi kwa hapa USA.
Kwenu nyinyi. Kwenu labda nyinyi.
Kwetu sisi.
Mimi sijui, mimi hilo silijui, sina uhakika na hilo.
Ila unasikia.
Siwezi nikasikia hilo na sijawahi kulisikia. Hilo linatoka kwako wewe mwenyewe unaishi Kansas. Kwa hiyo yule ni msanii wenu wewe. Kwa hiyo huwezi ukanijia hapa na mambo yako sijui yeye ndo msanii wa Marekani sijui nini anashika nini ana nini.
Okay, sawa.
Ila wote ni wadogo zangu wanaimba vizuri.
Yeah.
Lakini hawezi akawa msanii wa Marekani sijui anategemezi, hapana.
Okay, tuweze kufahamu kuhusiana na mziki wa Bin Just, ile Benemboka pamoja na yeah, tuanze kwanza kwa Benemboka. Vipi Benemboka kwako wewe ulipokeaje ile ngoma?
Benemboka sio ngoma nzuri.
Kiaje sasa, kwa nini?
Kiukweli sio ngoma nzuri, lakini katika ngoma za Bin Justin alijitahidi kwenye ile ngoma.
Ya Benemboka.
Benemboka sio ngoma nzuri, lakini kwa Bin Justin alijitahidi kwenye ile ngoma.
Wewe unahisi kitu gani ambacho
Ile ngoma imeenda kupitia Nyago. Nyago ameimba vizuri, Nyago ameua.
wewe unahisi
Kwa sidhani kama pale credit zote ziende kwa bwana Bin Justin, hapana, yule ni ndugu yangu tena mbongwe kabisa.
Bin Just? Wewe unahisi Bin Just angefanya aje ili awe kwenye malengo mazuri?
Mimi tu labda kitu ambacho naweza nikamshauri Bin Justin, akae chini, awe anakaa chini na ngoma zake. Awe anakaa chini na ngoma zake, kwa sababu Bin Justin huwa na ile issue ya kushtukia sana studio. Akifika, nataka imba hivi, nataka imba hivi. Unaelewa? Na hapo akifika pale hapendagi kuambiliwa tatizo.
Wewe ushawahi kuingia naye studio?
Sana tu, ila sio kuimba naye. Yaani yeye alikuwa pale kwa kuniangalia mimi nikiingiza sauti.
Okay, sawa.
Kwa hicho ndo kitu. Ile ngoma ilienda kufuatana na Nyago kwa sababu Nyago aliua. Umeelewa?
Yeah.
Naye alipiga piga vyake vya uongo uongo pale sijui nini, lakini pale hamna ngoma tofauti na verse ya Nyago, unyama sana, makalio tu.
Okay, tuwezi kufahamu ameachia ngoma ya Aleba. Vipi ile Aleba ulipokeaje kwanza? Wewe kama wewe.
Wewe ulielewa nini?
Aleba.
Eti alimba sijui mule elibombo. Sasa mwanaume mzima. Lakini kuna wengine wasanii. Wengine wasanii makenge sana bro.
Vipi ulipokeaje?
Mwanaume anajimbia mule elibombo. Wewe unaichukuliaje kwanza?
Mwanaume
Yaani wewe unaimba wewe ubomboke wewe mwanaume.
Uolewe wewe sasa.
Uolewe wewe.
Ni hatari. Wewe upokeaji wako wewe kwako ulikuwaje kwanza?
Mimi kikweli kwa mpaka muda huu nataka nimweke Bin Justin kwenye wale wasanii wa comedy. Bin Justin yupo kule na maana yeye na list ya OCB nataka niwaweke kwenye sehemu moja, kwa sababu mimi sijaona kwamba kuna userious wa ngoma za Bin Justin.
Hana serious wote.
Hana userious. Mimi kama mimi nimeona labda yeye na OCB list yao inaanzia hapo. Yaani wale wa kufani tu, yani unasikia unachekelea.
Yeah.
Kwa sababu msanii sio yule unaimba alafu wanacheka jinsi ulivyoimba, hapana. Hapana.
Kakia harusi, hujakataa, hujakubali hilo neno kabisa.
Kacha harusi. Hapana ndugu yangu, ni ujinga.
Sasa amekwambia watu wadharau nani harusi?
Sikia sasa, kitu ni hivi. Mimi unajua nyimbo inatakiwa iwe inafunza. Unaelewa? Sasa yule ni mwanaume anajiimbia yeye. Show ya Aleba.
Kwa wewe unahisi kwamba angeimbaje kwanza ili afaulu kwenye ile ngoma?
Akili zimo. Yeye alikuwa analenga nini? Si alikuwa analenga mwanamke? Sasa unaanzaje wewe unalenga mwanamke afu tena unajiimbia wewe usiolewe? Eti ni bora uende alewe. Bana bana. Kwa hayo ni mambo anatakiwa akae chini. Alafu sio ngoma hiyo tu, kuna ngoma nyingine sijui ameimbia huyu Anifa Mshile.
Yeah, ni ngoma gani? Ameimbaje? Unamsikiliza sana, unajipatia muda wa kumsikiliza.
Yaani yule Bin Justin nampaga muda kwa sababu mimi nikitaka kucheka naendaga pale na mresearch napiga ngoma.
Yeah.
Kwa sababu na yeye anajua kwamba ile ngoma ni mbaya, hakuiposti kwenye akaunti yake, aliiposti kwenye akaunti ya Gapawa. Unaelewa?
Yeah.
Hiyo ndio inakuwa maana ya kwamba mimi sitaiposti kwa sababu siipendi, nataka niposti tu huku isiharibike. Kwa hiyo Bin Justin labda nimshauri kitu kimoja, kama kweli yeye yupo serious, basi watu ambao wanaomzunguka hawapo serious. Hawapo. Kwa hiyo inatakiwa atafute watu ambao wapo kwenye umakalio wao kabisa, wamekaa wametiki.
Kwa unahisi
Au vipi?
kwa wewe unamweka sana sana kwenye makomedia
Yaani kiukweli kwenye comedian namuweka Bin Justin. Mimi, kwa sababu mimi nikitaka kucheka namsikilizaga nani Bin Justin, kwa hivi yeye na OCB unyama.
na OTB
Nikitaka pia kucheka zaidi naenda kwa ule pastor wa Arizona ndo nani?
Pastor Arizona.
Ule ambaye anapenda penda kucheza cheza kama mke mwema hivi wa kutupa tupa hivi.
Ezekiel ule mtumishi.
Ezekiel hapo hapo. Kwa hiyo ndio inakuwa list yangu bora.
Kumbe wangu unafuatilia sana sana. Yeah.
Sana sana. Nashindaje ndugu yangu ndo nyumbani huko.
Okay, sawa. Tuweze kufahamu mziki wa Nanare kwa sasa hivi umelala. Unahisi ni kitu gani ambacho kinamfanya alale naye ama mziki wake ukatishwe kabisa? Maana kwa sasa hivi kulikuwa kwamba same project ya kwamba sema ameenda jela miaka 30, lakini mara sio hivyo. Mara unahisi ni kitu gani ambacho kinampoteza zaidi sana kwenye sana?
Unajua pesa za taxi zina mambo mengi sana. Hizo ni pesa za taxi. Unajua mtu akishapata ile taxi hajui atafanya nayo nini.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi sana. Ushaona? Kiufupi Nanare anafanya kazi nzuri.
Unazikubali?
Sijawahi kuwa na kinyongo na yeye.
Lakini kazi zake zote unazikubali.
Labda nakuaga na msupport, lakini sijawahi kuingilia kwenye undani wa mimi kusema labda hii ndo ngoma ya Nanare ambayo mimi nipendwa zaidi. Hapana. Nisiwe mnafiki bana. Lakini kwamba kuongea naye, kutaka kutengeneza naye ngoma, sijui nini, vivyo vyote tunaongeaga. Unyama tu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mnaweza mkaachia ngoma naye ama vipi?
Yani muda wote, lakini sijawahi kuwa na ngoma na yeye. Sijawahi kuwa na ngoma na yeye kwa sababu Sijui tunaimba nini.
Kwa sababu gani kwanza? Mwezi, yani idea haiwezi ikatoka kwako wewe ambao unajua kwamba mtaimba kitu gani.
Kwa ndo hivyo. Unajua yani inaweza ikatokea labda in the future tukaimba, kwa sababu namwamini sana Nanare. Lakini kuhusu masuala ya yeye kufungwa sijui nini, uongo bana. Kufungwa kwa nini? Nanare ana familia bana.
Zilikuwa hela za taxi.
Yaani mambo mengi tu. Unajua mtu ukishakuwa hauna hausikiki tena unatafuta hata attention kidogo. Inakuwa kama hivyo unaishi.
Okay, tuweze kufahamu kwa maana Nanare uwaga anawaga mtu wa kupenda, anataka kuachia video ama audio, anakuwa mtu mwenye kutengeneza matukio sana.
Yeah.
Unahisi kile kitu ni kizuri kwake ama ni kibaya?
Kile kitu ni kizuri pia, sidhani kama ni kibaya, lakini ni kizuri, lakini pia inaweza ikawa mbaya kwa sababu watu wakishakuzoea wewe ni mtu tu wa hivyo hivyo, kipindi unataka kutoa ngoma basi watakawa wamekuzoea. Kwa hiyo unaangalia hata jinsi gani unafanya hivyo mara moja kwa mwaka, mara pili, sio kila muda.
Yeah.
Hata Diamond anaga hivyo bana, eti kila muda hivi nimetoka na Zuchu hivi, Diamond amepigana visu huko, amepigwa huko, eti jua atoe video. Hapana, muda mwingine unakuwa sio vizuri, anaona kama ni akili za pombe.
Okay. Hivi una lipi la kuwashauria wasanii wote kwanza wa USA?
Washauri wa
Yeah, tuendelee.
tabio katwa vi. Abana hata mukate shabala.
Sawa.
Makalio tu tunaendelea.
Okay.
Sasa cha kuwashauri ni kwamba wasanii tufocus, muda bado upo, tunaweza tukatengeneza kitu kizuri kikubwa, tuwe tuna upendo, kwa sababu nakumbuka hapa Dimoi tuliwahi kukutana na wasanii wengi sana, tukapiga ngoma ya pamoja akiwemo hadi Bin Justin. Unaelewa? Walikuwa zaidi ya wasanii kama 10 hivi kwenye ngoma hii Marekani hapa.
Moja.
Na hiyo ngoma ipo hata kwenye simu yangu hapa naweza nikaiplay. Unaelewa? Lakini wasanii hatuna ule upendo. Jamaa msimamizi wa hiyo ngoma anawaita njooni sasa tukashuti. Kila mtu anajiona Diamond. Mimi sasa unipe nani dola 500. Unipe hivi, unipe hivi, unipe hivi. Sasa hayo sio mambo mazuri. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani tunasapotiana, kwa sababu ile ni ngoma ya sisi wote. Ni ngoma ya kuonesha watu kwamba hata na sisi tunaweza. Tusiwe kila siku tunaangalia watu wa mkambi, unakuta msanii mzima wa huku anafurahia Wizgenge kuimba. Wewe akili anayo au? Shaona, kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay, tuweze kufahamu kwanza hapa ili pengine linaweza kuwa la mwisho. Uliweza kuonekana kwenye ngoma ya Wizgenge na watu wakasema USA nzima wakasema kwamba sema Nazda Boy amekuwa chawa wa Wizgenge. Hilo likoje? Na kwa nini kwanza uonekane kwenye ile video?
Sawa, wanaweza wakasema chawa, kwani swali moja. Hivi yule Jane Boy kama Jane Boy kama Johnny Boy yule ni chawa Gaspar?
Hamna, yule ni msanii wa Gaspar. Ni mtu ambaye yeah, nafikiria wanafanya wapo kwenye kundi moja.
Yule ni msanii wa Gaspar? Yule ni msanii wa Gaspar?
Yeah.
Kuwa kwenye kundi moja sio kusema eti kwamba ni msanii wa Gaspar. Swali ni moja, ni msanii wa Gaspar au ni chawa wa Gaspar?
Hapo sio chawa wa Gaspar.
Aha.
Yeah.
Lakini video nyingi anafanyaje?
Anaonekana.
Anaonekana.
Yeah.
Ina maana mimi nikiwa chawa naye ni chawa.
Aha, sasa wewe
Kwa sababu pia Afrozaga pia anaonekanaga kwenye video zangu. Ina maana naye chawa.
kwa sasa iweje sasa wewe mtu wa USA uende kuonekana kwenye ngoma kama na hiyo?
Kwa sababu sikia, huo ni ujinga kwanza wa watu.
Yeah.
Ile ni support kubwa. Mimi kuwa pale kwanza ni support. Huo nani hujaona kabisa ngoma imeenda. Kwa makalio pale nini nyama. Yaani nimempeleka huyo jamaa, unajua ndo bado ametoka jela nini, ana stress sana kichwani. Kwa hiyo lazima nikamsaidia kidogo.
Vipi upokeaji wake wa ile ngoma ulisikiaje kwanza wewe kama wewe?
Nikampost. Mimi si mfuatiliaji. Kwamba tu aliniomba, alinipigia magoti pale, nikaona sio vibaya.
Wizgenge alikupigia magoti?
Anaijua hivi ni yeye mwenyewe pia, hata nani Blaza Tola anaelewa kabisa.
Alikupigia magoti?
Aliniomba mimi kabisa niwepo kwenye video kwa sababu pale ilitakiwa mtu aonekane amekabwa. Sasa kuna watu pale walisimama pale Wizgenge, kuna watu pale walisimama bana, mimi nilipe nifanye hivi. Alikosa hela, anatoa hela wapi? Anasimamia na Mwashiti. Management ni Mwashiti.
Ndio management yake.
Management ya nani, manager nani wa Wizgenge Mwashiti. Wewe cha wote Mwasiti. Sasa wewe una akili kuwa na management Mwasiti. Zimo kweli hizo? Zimo.
So sawa kuwa na management wa kike.
Ah bana. Sio eti wa kike, kuna tofauti wa kike na Mwasiti.
Sasa Mwasiti yukoje? Mwasiti sio wa kike.
Wewe sikia kwanza.
Yeah.
Wewe okay, tufanye hivi, wewe ni msanii. Wewe ni msanii. Pale kambini kuna watu hivi, kuna wanawake hivi, alafu na ndio camp au management yako.
Kwa sio sawa.
Ah, nakuuliza sasa wewe. Wewe pale kambini kuna Wedwine, kuna Wahuba, kuna wanani, lakini management aje kujitokeza na ndio ya camp. Unaweza hiyo kazi wewe?
Mimi kwa upande wangu mwanamke.
Ehe. Hapana mwanamke na ndio ya camp.
Kwa ndio kempo sio mwanamke.
Ah, yani hapo ndo nashindwa kuelewa. Mimi naongelea Nandy wa Camp au Mwasiti wamesimama pale kwa management yako wewe.
Pengine ndio gisi walivyopendelea wao kwa.
Hana hela. Nasimama na Mwasiti.
Hana hela.
Mwasiti anaishi kupitia LCC. Akusaidie nini? Akusaidie nini? Wewe unategemea nini? LCC sijui Francois sijui Franco ndio anacheza kila siku kuangalia mavideo sijui nini.
Yeah.
Alafu aje akusimamie kweli? Ah bana, tuache mambo kama hayo.
Okay, sawa. Hivi unawashauriaje wale vijana ambao wapo mu LSS kwa? Yeah.
Yaani kama wewe ni mwanaume na uko kwenye LCC. Alafu hivyo vitu unaviona sana, wanaume wanaposti posti sijui Mungu Baba LCC sifungwe, sijui Mungu Baba LCC hivi. Unakuwa ni ujinga. Mwanaume hatakiwi kupata hela sijui za Francois, alafu ujinga unakuwaje? Wewe una hapa unaonesha sijui hapa unaonesha sijui unaweka 5,000 yako wewe. Ili wao wanakupokesha 1,000 kwa wiki. Alafu hizo hela zako kwa kuzitoa tu wanakukata tena makato. Tena kwa kuongezeka nani viwango wanaweka tena zingine. Hivyo unaona kweli akili zimo ndugu yangu wewe.
Da, ni hatari sana.
Kwa vijana tafuteni kazi, tafuteni maisha mazuri tofauti na Francois, kwa sababu hayo ni mascam tu. Yana mascam. Mwisho wa siku utakuja kuwa kama nani wakina Wizgenge, wakina nani. Na kwa mambo sio mazuri kikweli. Tunawachangieni. Maisha yanaenda. Kwa hiyo sisi sio kazi ya mwanaume mwenye akili. Ndio kazi za akina Binja.
Lakini
Binja si anapiga simu, sijui asaidiwe ku login apanchi. Kazi kama hizo kweli. Ah bana. Si bora nikafanya kazi ya track kama Nanare. Au unasemaje? Katembeza huko, nipo Pennsylvania, nipo Arizona kwenye track kama Nanare. Kuliko LCC, unaona Bin Justin mwenye familia, upo kwenye LCC.
Okay, sawa, nami sio mwongeaji sana. Kama una lolote lile la kuongea mbele za Family TV, ningetamani ulizungumzie, maana muda sio rafiki tena kwa sasa hivi.
Ya unyama, unajua chochote nilichoongea hapa ni uhalisia. Kwa hiyo wewe kikushika vibaya vinakuangalia wewe na Mungu wako na maisha yako. Mimi nipo zangu makalio tu, makalio ya kuku, nimetulia, nipo. Na mimi ngoma zangu zinakuja. Mimi naandaa albamu, naandaa kitu kikubwa sana. Sio hizi albamu za reja reja. Hizi EP za reja reja, albamu za reja reja, sijui na mimi nimetoa EP. Wengine wanaenda huko wanatoa ma EP, wanakuta viwanja havipo. Wanaweka masherehe kwenye ma-apartment, wanaambia punguzeni sauti. Unaona? Yaani fighter na wewe. Unakuwa mjinga mdogo wangu na wewe. Weka sherehe unaiwekea Kentucky. Kentucky kweli? Ai! Bowling Green. Ni sasa umeweka sherehe nani? Unaacha kwa dodo leo unaenda weka sherehe ku. Kwa inatakiwa unatafuta sehemu nzuri, mandhari mazuri, nasimamiwa na watu ambao wana akili kabisa. Unaweka kitu kizuri. Kwa ndo hivyo. Kwa tuamkeni, tuamkeni Dogo Gaspar amka, mmeshaenda wewe, umechafuka.
Dogo Jenny Boy, amkeni wadogo zangu. Mfanye kazi, mfanye kazi. Kaka yenu nipo nyuma yenu hapa na natakiwa kwanza niwa push kidogo mkapate kwanza nafasi katika maisha sasa. Au sio? Bin Justin.
Basi nami nisiwe mwongeaji sana, mtangazaji wako kwa siku ya leo ni Wadunge, nyuma ya kamera leo ni Jay, na nimesikia brother Isa alivyozungumza na tuliweza kupiga mastori kwa siku ya leo, tupo Dimoy. Basi